Yeremia akaambiwa nenda ukaweze kuzibomoa. Imani ya kwanza ambayo tunaenda kuing'oa leo, ambayo ilipandwa lakini lazima ing'olewe katika masikio ya watu. Kuna imani moja ambayo inasema kila nafsi itaonja mauti. Hii kauli unapoisikia ni kana kwamba iko na ukweli, lakini kauli hii lazima ing'olewe, maana kuna watu ambao wao wanahubiri, wapendwa, msilie, maana kila nafsi itaonja mauti. Tunauliza Biblia, kauli hii ni ya kweli au ni ya uongo? Je, ni kweli kila nafsi itaonja mauti? Wakorintho wa kwanza 15 fungu lake la 51 hadi 54. Wakorintho wa kwanza 15, Wakorintho wa kwanza 15 51 hadi 54.
Iko pale mwalimu. Angalia,
Sikiza, hii imani ilipandwa. Ndio maana Yeremia anaambiwa nenda ukaing'oe. Imani ya kwanza inasema kila nafsi itaonja mauti. Soma.
angalieni, nawaambia ninyi siri,
Soma. Mungu anasema nawaambieni nyinyi siri, angalieni, nawaambia nyinyi siri.
hatutalala sote, hatutalala sote
Eti na wale wanasema kila nafsi itaonja, lakini Biblia inasema nawaambieni hatutalala sote.
mauti, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda wa mwisho.
Soma. Ndio. Na wakati, maana na ndio.
Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Biblia inasema kwamba hatutakufa sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia pa, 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 na watu wote watabadilika, wote watabadilika. Kwa hiyo kuna watu ambao wanasema kila nafsi itaonja mauti. Hakuna, hatutakufa sote, lakini sote tutabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni imani ambayo watu walipandwa kwamba kila nafsi itaonja mauti. Sisi hapa tunasubiri Yesu aje, si ndio? Tunamsubiri Yesu aje. Kama tunasubiri Yesu, Yesu akija kesho au akija leo, atakuja tukute mimi na wewe tuko hai, lakini kuna wale wakufa waliokufa zamani walifanyaje? Walikufa. Kwa hivyo, na ndio maana hatujui saa wala siku ya kuja kwa Yesu Kristo, lakini Yesu atakuja, na ndio maana Biblia inasema kwamba tutamlaki Bwana hewani. Sasa kama watu wote watakufa, kila nafsi ikufe, ni nani atakayemlaki Bwana hewani? Hii ni imani ya uongo ambayo watu walipandwa ya kwamba kila nafsi itaonja mauti. Hiyo ni imani ya kwanza ambayo lazima ing'olewe. Yeremia akaambiwa nenda ukaweze kuing'oa imani hiyo. Ya kwanza ni hiyo. Watu wamehubiriwa kila nafsi itaonja mauti. Hiyo ni imani ya uongo. Imani ya pili ambayo lazima ing'olewe ni hii. Utasikia wachungaji wanahubiri wanasema sisi tulimpenda lakini Mungu alimpenda zaidi na ndio maana yuko hivi. Sisi tulimpenda lakini Mungu alimpenda zaidi ndio maana akafa. Tunamuuliza Mungu, je, wewe Mungu unapopenda mtu anakufa? Ezekieli 18 fungu lake la 32. Hizi ni imani ambazo lazima zing'olewe, nazo zilipandwa ndani.
Inasema,
Kuna uongo hivi sasa. Sikiliza, madhehebu yanafundisha uongo, madhehebu yanafundisha uongo, na lazima watu wakaweza kuhubiriwa ili wasiweze kushika uongo. Ezekieli 18, Ezekieli 18:32.
maana mimi sikufurahii kufa afaye, asema Bwana,
Kwake Mungu anasema sikufurahii kufa kwake afaye.
asema Bwana Mungu.
Anasema sifurahii kufa kwake afaye.
Basi
Lakini wachungaji na mabishop wao wanasema, wapendwa, sisi tulimpenda lakini Mungu alimpenda zaidi. Yani kana kwamba sisi tulikuwa na upendo mwingi, lakini Mungu ndiye alimfanya hivi. Hii ni elimu na hii ni uongo. Na ndio maana Yeremia akaambiwa, nimekuweka wewe Yeremia kuwa nabii wa mataifa ili kung'oa. Leo tunaenda kung'oa imani za uongo. Imani ya kwanza ambayo lazima ing'olewe ni ile ambayo inasema kila nafsi itaonja mauti. Hiyo ni imani ambayo lazima ya kwanza ikaweze kung'olewa. Imani ya pili imekwambia, inasema sisi tulimpenda lakini Mungu alimpenda zaidi. Ezekieli 33 fungu lake la 11, msomaji. Ezekieli 33 fungu lake la 11. Kuna imani ambazo watu wamepandwa Na utasikia mabishop kwenye mazishi, utasikia wachungaji waongo, lakini wanafundisha vitu vya uongo.
Biblia
Haleluya. Rabosika la Masaya shendelelelelele. Sisi tulimpenda, lakini Mungu alimpenda zaidi. Yaani wanaongea uongo. Hizo ni imani za uongo. Ezekieli 33:11, msomaji, tuone vitu.
Waambie, kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu,
Ndio. Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu,
sikufurahii kufa kwake mtu mwovu,
sikufurahii kufa kwake mtu mwovu,
bali agairi mtu
bali agairi mtu mwovu.
na kuiacha njia yake Bwana.
Mungu anasema sifurahii mtu mwovu anapokufa. Mungu anasema sifurahii. Lakini kuna kitu kimoja lazima uelewe. Ayubu 14:5, acha kuonyesha hii. Kila mwanadamu amewekewa mipaka asiyoweza kuivuka. Ayubu 14 fungu lake la 5, msomaji twende.
Biblia inasema kwa kuwa siku zake
Kwa kuwa siku za mwanadamu zimeamuriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, ndiyo
zimeamriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umewekea mipaka yake
umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita.
asiyoweza kuipita.
Mwanadamu mpaka ile magunia ya mahindi ambayo utakula hapa duniani Mungu anajua. Kilomita ngapi utakazotembea hapa duniani Mungu anajua. Na idadi ya miezi Mungu anajua kwamba wewe utaishi miezi mingapi, miaka mingapi, magunia mangapi ya chumvi utakayotumia, ni mapipa mangapi ya oxygen ambayo wewe utatumia. Mungu anajua wewe utatumia drum kadhaa za oxygen. Na kuna mpaka ambao Mwenyezi Mungu anasema kwamba nimewekea mpaka mwanadamu asoweza kuvuka. Kwa hivyo Mungu hafurahii mtu mwovu anapokufa. Kwa hivyo hiyo ni uongo. Leo tunazungumzia uongo wa madhehebu. Tunasikia wakisema huo ni uongo wa pili. Uongo wa tatu ambao ni hiyo imani lazima ing'olewe, inasema mweke mahali pema peponi, mweke mahali pema. Mungu mweke mahali pema. Huu ni uongo. Tunamuuliza Mungu, Mungu, je, kuna mochari za kuweka wafu? Mwanzo 3:9. Je, Mungu unadhani ana mochari?
Mwanzo 3:9.
Maana wanasema mweke mahali pema peponi, mweke mahali pema au hamjasikia hiyo msemo? Na usema mimi niwe nimekuja leo kutoka Bamba huko huko.
Mwanzo
Na hawa wachungaji wametoka, nilimwambia nyinyi Bon Town, si ndio? Sasa walianza huko wakamdanganya nyinyi mpaka kuja huko Bamba wakatudanganya huko. Sasa tukavielewa hivi. Soma msomaji usikie.
3:9 Mwanzo
3:19.
3:19 Mwanzo mwalimu. Kwa jasho la uso wako utakula chakula
Mungu akamwambia Adam na Hawa, kwa jasho la uso wako utakula chakula
hata utakaporudia ardhi
hata utakapoirudia ardhi
ambayo katika hiyo ulitwaliwa,
ambayo katika hiyo ardhi ulitwaliwa wewe na
kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Baba, wewe ni mavumbi na mavumbini. Mungu hana mochari za kuweka watu wanapokufa. Usione Mungu yuko na makadara yake nyingine. Mungu hana makadara, hana mochari. Baba, wale wachungaji, ile elimu ambayo imani ambazo watu walipandwa kwamba mweke mahali pema peponi, mweke mahali poni, uongo. Mungu asema kwamba wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi. Hebu tumuulize Daudi. Daudi alikuwa nabii, alipokufa, je, alienda Mungu alimweka mahali pema peponi? Kitabu cha Matendo ya Mitume 2. Kitabu cha Matendo ya Mitume 2:29. Kitabu cha Matendo ya Mitume.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 2:29.
Sikiliza Daudi. Daudi ni nabii. Daudi na wewe babako si nabii, mamako si nabii, nyanyako si nabii, alafu anasema kwamba uwe mahali pema peponi.
Biblia.
Wakati Daudi akiwa nabii, Daudi akiwa nabii.
Waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki,
Soma sikie. Soma. Baba yetu mkuu Daudi. Eti Daudi alifanyaje?
akazikwa,
Eti na
kaburi lake liko kwetu hata leo.
lipo hata Wewe si mtoto wa nabii, mamako si nabii, unataka uwe wapi? Soma 34 msomaji.
2:34 Matendo yanasema, maana Daudi hakupanda mbinguni,
Ndiyo, maana Daudi hakupanda kwenda mbinguni.
bali yeye mwenyewe anasema.
Tosha. Daudi hakupanda kwenda wapi? Alikufa na kazi. Wewe mamako si nabii, babako si nabii, ankoli yako si nabii, unataka ukifa uende mbinguni? Wewe, hizo ni imani zilizopandwa, na ndio maana Yeremia akaambiwa nenda ung'oe, na ndio maana nimesimama hapa kung'oa imani ambazo zilipandwa na mabishop na wachungaji ndani ya mioyo yenu. Imani nyingine ambayo watu, imani ya aina ambayo watu walipandwa. Nasikia watu wasema shetani akipita, shetani akipita. Au huu wimbo uko Bango huku hauko? Je, shetani anapigwa na teke? Waefeso 6:17. Soma hiyo sikie. Maana kuna uongo. Watu wanadhani tu shetani ni kitu kidogo tu. Kwamba sasa tu unaweza kumpiga teke na shetani. Unaweza kutumia hii teke, shetani akipita, shetani akipita, teke teke teke. Go. Wewe
Waefeso 6,
Waefeso 6:17.
Biblia inasema tena ipokeeni chepeo ya wokovu
Ndio. Ipokeeni chepeo ya wokovu.
na upanga wa Roho, upanga wa Roho, wa Roho ambao ni neno la Mungu,
Na kumbe kuna upanga wa nini? Soma. Kumbe upanga wa Roho ni neno la nani?
la Mungu.
Maliza.
Biblia inasema 18, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho.
Ndio. Ndio. Hebu rudi 14 hapo hapo, fungu la 14 hadi 16.
Biblia inasema basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni
Ndio. Kweli msimame hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani
na kuvaa diri ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari ipasao kwa injili ya amani.
kwa Injili. Hiyo twende.
Zaidi ya yote ukitwaa ngao ya imani,
Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo ngao
ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu.
ya yule. Kumbe lazima mchukue ngao ya haki. Lakini 17 sema chukua upanga wa Roho, neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ujue vitu ambavyo vinaweza kukufanya mpaka shetani asikupate. Lakini sisi tudanganye useme shetani akipita, shetani akipita, shetani akipita, teke teke teke. Wewe shetani apigwe na mateke haya. Shetani ni ufae na uchukue upanga wa Roho. Hizo ni elimu ambazo watu walifundishwa, watu walifundishwa. Jambo lingine ambacho watu waliaminishwa, Pasaka ni mwezi wa ngapi? Pasaka huwa inakuwa mwezi wa ngapi?
Inategemea mwezi wa tatu, mwezi wa nne.
Ile ya dunia sana sana huwa ni mwezi wa tatu, mwezi wa nani alikwambia Pasaka mpaka mwezi wa 4?
Wa nne.
Nani aliyekwambia Pasaka mpaka mwezi wa 3? Hebu niletee vile vitabu vile. Na leo nimeongeza library. Hebu niletee hapa nikuonyeshe kitu. Nimeongeza library pale. Niletee hapa hapa karibu.
Library iko juu. Kimbia.
Beba na hiyo kiti yake kwanza. Ehe. Kuna kitabu kimoja ambacho hicho hakisomwi, hakipaswi kusomwa na mtu yoyote, kinasomwa na Father wa Katoliki. Lazima uitwe Baba Mtakatifu. Hicho ni chake peke yake. Hicho kitabu lazima usome hii elimu dunia, alafu usome ndio ufike katika geji sasa ambayo mimi nilisoma, ndio ukakipewe kama gift. Hakiuzwi hicho kitabu, hakiuzwi, ni upewe kama gift. Soma hiyo catechism kubwa msomaji. Hiyo catechism kubwa, kuna catechism kubwa.
Peji ngapi mwalimu?
Ukurasa page kurasa 287.
287 hiyo.
Watu waliaminishwa vitu.
Somo, sikia hii.
237.
287, 287.
Oh, Kiswahili mwalimu.
287.
Kiswahili. Haya.
Alafu pale chini kuna aya ya 1172. Sabini, mia moja, 1170.
Wapi hapo mwalimu?
Hapo hapo kurasa huo huo.
Oh, 1170.
Kuna aya 1170.
Oh.
Sikiliza hii.
Katika mtaguso wa Nikea
Sikiliza, katekisi inasema katika mtanguso, mtanguso neno yani katika mabadiliko ya mji wa Nisea
mwaka wa 325
mwaka wa 325
makanisa yote
makanisa yote
yalikubaliana.
Sasa hiyo kitabu ni ya Wakatoliki. Sasa makanisa yote ya Wakatoliki yalikubaliana, yalikubaliana
Na hii ndio mwaka Catholic. Kwamba sikukuu ya Pasaka ya Kikristo
Yani walikubaliana kwamba sikukuu ya Pasaka ya Kikristo
iadhimishwe Dominika
iadhimishwe Dominika. Dominika ni Jumapili nini?
inayofuata mwezi mpevu, siku ya 14
Mwezi mpevu, yani siku tarehe 14 ya Nisani.
ya Nisani.
Nisani ni mwezi wa 4. Kumbe tarehe 14 makanisa ya Wakatoliki ndio waliweka siku ya Pasaka ya pamoja, kwamba Pasaka iwe mwezi wa 4, siku ya 10 na ngapi? Na 4.
14.
Sasa hiyo ni elimu, lakini ehe.
Baada ya equinox.
Asante sana, asante sana pale msomaji. Kumbe sasa hii watu wasema Pasaka ni mwezi wa 4. Unaona makanisa yote yanasherehekea Pasaka, wanafata hii catechism, lakini Biblia haina siku na tarehe ya Pasaka. Hebu soma hiyo.
Kwa sababu hiyo, siku hizi makanisa haya,
Ndiyo. Sikiliza Wakatoliki hapo chini wanasema makanisa haya
yanatafuta makubaliano
wanatafuta tena makubaliano
ili kwa mara nyingine tena yaidhinishe ufufuko wa Bwana tarehe ya pamoja.
kwa mara nyingine tena wa Ufufuo. Sasa kuna wanatafuta siku nyingine waweke kwamba dunia nzima ifuate, maana wameona hapa kila mmoja amefuata. Oh, kila dunia nzima unajua Pasaka hadi ni mwezi wa Pasaka wanafuata, lakini Biblia haisemi hivyo.
Wanafuata.
Hiyo mwezi wa 4 hakuna tarehe. Hizo ni vitu ambavyo watu walipandwa, lazima watu wang'olewe ya kwamba Biblia haisemi kwamba Pasaka ni mwezi wa 4. Wote wanaofuata Pasaka ya mwezi wa 4 na mwezi